Kwenye kupotea kwa Simba kwenye kudominate soka la Tanzania, watu wanaamini kutokuwepo kwake marehemu Zakaria Hans Poppe kumefanya Simba fikie hapa kwenye engo ya kupata wachezaji bora sokoni.
Of course.
Maana yake alikuwa na connection na wale ma agency nini, vitu vingi sana yeye alikuwa anavijua.
Na umafia ndani yake.
Wakawa wanataja kwamba ni mafia. Lakini kitu ambacho kilikuwa kama kina discredit watu ambao waliopo kwamba je, hawafanyi kweli kazi ipasavyo. Yanga ikawa inaonekana engineer kwenda front.
Hii miaka 4 Harris.
Maana kuna watu hapa shejimalizo sijui Aziz hawezi kucheza Yanga nini, mjomba akaenda akambeba. Fiston Mayele hakuna mtu ambaye alikuwa ametupia jicho sana, lakini alichoweza kuonesha kwenye
Enda Kongo kusanya kusanya pale.
ligi ya Tanzania ni kikubwa.
Peter Bangala, Shaban Juma.
Kina Bangala, Shaban Juma, wote hao, Diarra mwenyewe kuja kwake. Kwa ukiangalia recruitment ambayo ilifanyika, walinufaika moja kwa moja. Lakini kilichokuja kujitokeza sasa hizi watu wameanza tena ku question. Ni jukumu ambalo ukienda pia kwa Simba, viongozi wanakiri kwamba tumpe Fadlu Davids. Davids kaondoka baada ya mechi mbili tu. Imeonekana mzigo. Si ndivyo? Abdulaziz anasema kwamba tukiwachia tena makocha au muda mwingine wanakuwa madalali. Anatafuta wachezaji wake wanakuja.
Wapo.
Unaweza kula 10% nini na nini nini na nini, mwisho wa siku anaondoka anawachia msala.
Wapo. Wapo.
Bado ni jukumu ambalo tuliacha kwa viongozi ama washirikishane wote kwa pamoja. Kipi rahisi zaidi ulivyoangalia mfano kwa nature ya soka letu
Kikubwa jukumu la bili lisalie kwa viongozi ambao wanaenda moja kwa moja.
kwa viongozi kupita kamati zao za usajili,
Cha kwanza kama wana mwalimu lazima washirikishane. Yaani kwa mfano labda huu msimu ukimalizika, labda tuashumu Yanga Pedro bado yupo. Kuna ripoti ataiandika. Sehemu ambazo anahisi yeye zina mapungufu. Maana yake wakati anaandika ripoti ataandika sehemu hii kuna shida hii na anahitaji hiki na hiki. Kwenye yale mapendekezo asitaje mtu, labda ukaniletee Eben, ataje nafasi ambayo ina shida.
kwamba fullback namba 2 labda striker pale.
Namba 2 na labda na sifa hizi za kiuchezaji. Kwa hao viongozi au kamati wanavyoenda kutafuta mchezaji, maana wanatafuta mchezaji kwa hiyo nafasi na mwenye hizo sifa. Hii itasaidia sana kwa sababu hata ikitokea huyo kocha anaondoka, akija kocha mwingine inawezekana mchezaji akamtumia kuliko ukipendekeza jina bana kaniletea labda Anthony Mligo kama Fadlu vile. Alafu Fadlu kaondoka, Mligo anaonekana hafai tena. Hiyo itasaidia kupunguza gharama. Ametaja hapo Mrisho kwamba kuna wakati mwalimu anafanya wachezaji wengi, usajili wachezaji wengi. Akiondoka mnapata hasara nyinyi kwa vunja mikataba au aondoke ili mwalimu mwingine pia apate watu wake. Cha pili cha kuboresha ni weledi. Na hii weledi ni kwenye hizo kamati. Hizo kamati bwana, upigaji ni mwingi. 10% zimekuwa nyingi sana. Kuna wachezaji uelewi, yani huyu amekujaje?
Ndio hayo mnayohoji kwa kina Mwangosi.
Yaani atawakosea heshima, lakini kuna muda ukiangalia uamini kama huyu, unajua unafanya usajili kuna vitu viwili au vitatu.
Status ya timu
Sajili mchezaji ambaye anaweza aka maintain daraja la timu au anaweza akapandisha.
la timu
Lakini kuna mtu anakuja anaenda kushusha, apandishi.
hapandishi timu, kitu ambacho ni mistake hiyo.
Yani kwa mfano kwenye umemtaja Baraka Mwangosi, Haaland wa Mbeya kwa mujibu wa Ahmed Ally. Haaland wa Mbeya ametoka Kibu na Adese kwenye eneo la mshambuliaji katikati. Haaland wa Mbeya amekuja kuongeza daraja, amekuja kushusha.
Ameshusha.
Ni shida hiyo. Maana yake hata kile cha msimu wa pita ulichokuwa nacho utakikosa kwa sababu huyu amekuja kushusha daraja. Eneo la kiungo la Simba ameondoka Fabrice Ngoma. Kaingia mtu kama Hassan Kante. Kante amekuja kupandisha, ameshusha au amekuja ku maintain daraja.
Kaduma.
Kashusha kutoka kwa Fabrice mpaka Kante, daraja limeshuka. Hiyo ndio shida iliyopo, na ukifuatilia pesa ambazo zinatajwa shida. Na muda ukikaa na watu nakwambia wakati wa usajili ndio wakati watu ambao wanajenga, wananunua majumba. Yaani unakuta fungu limetoka.
Upande hizo kamati kamati hizo.
Yaani fungu limetoka, labda tajiri katoa bwana bilioni 5 ya usajili hii hapa. Hiyo bilioni 5
Hivi kuna bosi ashai tweet sehemu Kauliza huu ndo usajili.
ni tajiri Mohamed Dewji kalalamika sana mara nyingi sana. Ametoa bilioni 5 fungu la usajili. Lakini sasa mchezaji ambaye unaamini huyo ukimwangalia tu hamna hapa baba milioni 60, mtu anakuambia milioni 300 hii. Sasa piga mahesabu, milioni 240 imeenda wapi?
Analetwa mchezaji pia tuwataje. Alikuja Joshua Mutale hapa.
Mutale.
Jamani, Mutale Pamba anapambania namba. Pamba Jiji.
Hawezi kuingia kwa soko.
Tutafika. Singida.
Hawezi kupata namba.
Lakini ukitajiwa hela ya Mutale kutoka Zambia kubwa, maana upigaji upungue. Ukiboresha hilo, bajeti ambazo zinatoka, mimi naamini fedha zinatoka ambazo wakizitumia vizuri wanaweza. Kipindi ambacho mambo yalikwenda vizuri, kwa sababu kipindi ambacho tunamzungumza Hersi, hela ambayo ilikuwa inatoka ina uhusiano kabisa na Hersi. Na ndio kipindi ambacho ukifuatilia sana utaambiwa Hersi kuna watu walikuwa wanaanza kumchukia. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba alishapunguza mirija yao upigaji. Walikuwa wanategemea ikifika tu dirisha kubwa la usajili, pesa itatoka hapa. Takatakata. Alafu hii tutaenda kusajili. Lakini alivyoingia yeye, kwa sababu alikuwa yeye yuko front moja kwa moja, anawasiliana na watu wengine, pesa ilikuwa ipigwi. Ndio maana katikati
Kwamba hapa leo Dietrich Mchimba hawezi kusajiliwa, Tariq Seif Kiakala hawezi kusajiliwa, kina Sapongo hawezi kusajiliwa.
kama kule nyuma kina Sapong hao mambo walikuwa yaoni. Kwa hiyo pia ni jambo la kuboresha. La mwisho ni kwa watu wa hela. Kuna wakati mimi siwaelewagi kwa nini unalalamika. Muda huo huwa nalalamika, lakini kuna muda mimi nashinda kumuelewa. Kwa nini unalalamika kwamba watu wananipiga msimu wa kwanza, msimu wa pili na bado unawapa hela?
Nalalamika.
Yaani hapo shida ni nani? Anayekupiga au wewe unayetoa? Kwa sababu ukipigwa msimu wa kwanza, tajiri umetoa bilioni 5 usajili, ukiangalia mnamna pale niko mahesabu unaona kama vile pesa nyingi kuliko watu waliokuja. Kwa nini msimu wa pili unatoa tena? Yaani hapo ni kwamba hawa wanaotoa pesa basi watengeneze mazingira kwenye hizo kamati ambazo wanaziandaa za usajili, zio na watu ambao wanaenda kufanya kweli, sio watu ambao wanapiga.
Saa 2 hii hapa tarejea hapa swali langu kwa Eben Ernest. Nilikuwa namsikia hapa Hamisa akizungumzia issue nzima ya philosophy ama falsafa ya hizi timu. Muda mwingine unavyoenda sokoni kusajili imekuwaje, napaswa pia uangalie na nature ya timu kiuchezaji, hizi style of play ni na mengineyo ambayo alikuwa anaorodhesha hapa. Je, ni rahisi kiasi hicho bwana Eben kuweza kukopi kinachofanyika na wenzetu Europe kuajiri nafasi mbalimbali, head of recruitment, sporting director na wengineo wengi? Tarejea dakika chache zinazofuata. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni G, Dar es Salaam.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua East Africa Radio kutuleta pamoja.
East Africa Radio. Together tunawakilisha. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Yes, hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni G, Dar es Salaam. Saa 2 na dakika 1 ambao wanatufuatilia kwa sasa. Tuwakaribisha sana, tupo live kupitia YouTube account yetu ambayo tunapatikana kwa jina la East Africa Radio, lakini pia tunapatikana Facebook page yetu ya East Africa Radio. Nenda kule share maoni yako na sisi, maoni yako pia tutapita nao. Unaweza kutufuata pia kupitia mitandao mingine ya kijamii ikiwepo Instagram, bila kusahau pia X kwa updates mbalimbali ambazo zinazoendelea kwa sasa. Niliuliza swali hapa Eben, unalikumbuka ama nirudie?
Nalikumbuka, inabidi ulirudie kwa faida ya msikilizaji.
Haya, kwa faida ya msikilizaji ambaye anaungana na sisi kunako Kipenga East Africa Radio.
Yes.
Nimeuliza hapa hoja iliyopo mezani, jukumu la kufanya usajili wa wachezaji hasa kwa timu zetu za Tanzania ni jukumu ambalo linapaswa kusalia kwa viongozi, maana kuna viongozi wameprove, au ni jukumu ambalo linapaswa kusalia kwa makocha, na pia kuna makocha wengine ambao wameprove vivyo hivyo, lakini kwenye mzania inaonekana viongozi ndo wana credit nyingi zaidi, viongozi ama makocha. Kwa wewe swali lilikuwa linahusiana na issue nzima ya mazungumzo ya Hamisa kwamba wakati mwingine unaposajili lazima uangalie pia aina ya uchezaji wa timu yako, kacha kiujumla na baadhi ya mambo mengine mengi.
Yes.
Ni rahisi kiasi hicho tukaanza kuajiri. Kuna wakurugenzi wa ufundi kwenye hizi timu wapo, si ndivyo?
Wapo. Yeah.
Sporting directors hawa kuna wakati timu nyingine pia huwa zinaainisha kwamba hivyo vitengo vipo, lakini kuna hawa chief of recruitment wenzetu huko Europe nini wanafanya hivyo vitu. Ni rahisi kiasi hicho kwetu tuka apply hicho kitu
Sio rahisi lakini ni muhimu.
kutokana na football inavyohitaji.
Unajua kila kitu huwa kinaendana na maendeleo na process. Sisi tuko kwenye mataifa ya mpira ambao bado Yanaendelea, sio yaliyoendelea.
Okay.
Sisi tuko kwenye process, ndio maana unaweza ukaona leo tunakaa hapa tunajisifia kwa ligi namba 5 Afrika. Timu zetu zinajisifia kuingia top 10 ya CAF rankings za miaka 5. Lakini bado hatujafikia ile hatua tunasema tunatengeneza timu za ubingwa. Kwamba leo tunajisifia bwana Yanga kachukua ubingwa wa Afrika, Simba kachukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kama taifa kimpira bado sisi tunaendelea, mafanikio yetu makubwa yanakuwa huko, kwa sababu as a country bado hatuna hata falsafa ya nchi, achana tuna timu kinchi tu kiujumla. Na hiyo pia ndio maana nasema itakuja kutula hata kwa timu zetu za taifa, kwa sababu ile pool ya wachezaji walioko nje ni wachache kuliko ambao tunategemea locally. Timu yetu ya taifa kwa asilimia zaidi ya 90 mpaka 80 tunategemea wachezaji ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kama pia tunashindwa kutengeneza timu ambazo zina challenge za kushindana, itatuia pia ugumu kupata wachezaji wazuri wapya kuachana generation ambayo ipo kwa timu yetu ya taifa kwa miaka ya mbeleni. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kinahitaji process, na process hizo lazima zianzie chini. Lazima utengeneze, huwezi tengeneza falsafa ya klabu kwa timu ya wakubwa tu. Falsafa mara nyingi inaanziaga chini ya klabu, kwamba kuna hizi timu za under 15, under 21, klabu inakuwa na academy. Maana yake msingi wa klabu mara nyingi huwa unaanzia kwenye academy. Ndio maana nasisitiza kila siku hapa, hakuna mafanikio makubwa ambayo klabu huwa inayapata kama ikiona kijana wake ambaye imemkuza anatembelea kwenye mafanikio kupitia hiyo klabu alionayo. Hata baadaye akishaondoka kwa mafanikio ameyapata inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linabidi lianzie chini. Kwanza kwa vilabu, tumeona Yanga mfano mzuri sasa hivi wameanzisha hii shule ya vijana.
Ni soccer school.
Ni rahisi kwa kufundisha kitu ambacho wanakihitaji wao mbeleni, kwamba wanataka mpira wa kupossess sana au wanataka objective football kama ambavyo tunaona wamekuwa wanafanya recent Real Madrid. Unaenda Madrid unajua lengo la Madrid kuwin UEFA Champions League. Yaani unaambiwa wao wana brace UEFA Champions League. Au wakikosa hata La Liga unaambiwa sio shida.
Ila ligi ya mabingwa.
Wakikosa ligi ya mabingwa, na angalia zile wanavyoshinda ligi ya mabingwa. Real Madrid katika misimu yote anabeba UEFA Champions League toka nianze kumuona. Haijawahi kuwa timu bora in terms ya kucheza mpira.
Mfano ile finali anaamua Vinicius Junior mbele ya Liverpool.
Zote yani, zote ni kibao.
Of course asilimia kubwa zaidi.
Ukifuatilia anamfunga Juve, ukifuatilia ile anamfunga hiyo Liverpool, anamfunga Atletico, zote objective.
Liverpool. Zote mbili kwa Liverpool zote.
Wanakuwa na wachezaji ambao ni decisive, wanajua kuwatumia kwenye ubora wao, wanaamua mechi, wana win. Kwa hiyo wao culture ya club ni kusajili wachezaji ambao ni bora duniani. Imeenda hivyo, ndio maana unaona kidogo kwa miaka inavyozidi kwenda, wachezaji wa kariba hiyo wanapungua, unaona timu kidogo ina struggle.
Galacticos pia wanapotea.
Lakini ndio ilikuwa DNA ya Real Madrid kwamba unajua mchezaji bora yuko sehemu fulani. Hii ni Madrid material. Unaona Cristiano Ronaldo alikuwa anafanya vizuri Premier League. Gareth Bale anachukua PFA Player of the Year back to back mara mbili, anaenda Real Madrid. Au kina Luka Modric, kina Figo wanatoka Barcelona wanaenda Real Madrid. Hiyo ni DNA ya Madrid iko pale. Sasa kwa klabu zetu unakosa hicho kitu kwa sababu sisi tunatem sana kwenye mafanikio bila kufuata utaratibu. Yaani sisi mara nyingi tunaanza msimu. Msimu huu Yanga tubebe ubingwa wa ligi kuu, tufike robo finali Champions League. Simba nao watakwambia hivyo hivyo, Azam wao watakwambia hivyo hivyo.
Tushamaliza.
Lakini kwenye bigger picture mara nyingi hizi timu hazitengenezi hicho kitu kwa sababu demand pia na pressure ya nje inakuwa ni kubwa kidogo kuliko kufanya hivyo vitu. Kama leo ikatokea Yanga wanatengeneza hii akademi yao ikafanikiwa mbeleni, Yanga watakapofikia muda wakasema wako kwenye kipindi cha mpito hata cha miaka miwili, mimi nakuhakikishia ni washabiki wachache wenye uelewa wa mpira wanaweza kuamini timu ikiwa inapitia kipindi kigumu. Wengi wataisha kulalamika, utaanza kusikia mtu fulani anasema hataki, hataki. Kwa hiyo nadhani hayo yote yanayofanyika yanaendana pia na nature ya soka na siasa za nchi yetu zilivyo za kimpira.
Ya kimpira.
Lakini kufika huko sio rahisi, tunahitaji utaratibu. Tukianzia chini tukatengeneza hivyo vilabu vya vijana, tukaleta watu ambao wanajua hizo kazi zao, kwamba unaleta mtu ambaye yeye anaoperate mambo ya kimpira tu kwenye timu, anasimamia hizo recruitment za makocha, usiji benchi la ufundi pamoja na wachezaji, inaweza ikasaidia kila mtu kusimamia kwenye nafasi yake.
Anasimamia makocha nini?
Lakini sasa unaweza ukaelewa sababu moja inayofanya pia makocha wasikae nchini ni hiyo. Moja ya sababu kubwa inayofanya nchi makocha wasikae ni hiyo, makocha wanakuwa hawana hiyo audacity ya kufanya final says. Yaani mimi naamini hata kwenye asilimia ya sajili makocha wanaongea 2% au 1%. Na ukifuatilia kuna interview nilisuggest siku moja hapa alifanya Fadlu na jamaa mmoja wa South Africa. Iko YouTube. Ilikuwa wiki kabla finali ya Confederation Cup ya Simba ina Berkane. Fadlu alisema Simba wamemsajili wachezaji 10 na ngapi? 13.
Yeye kasajili wachezaji watatu tu, Mpanzu na Pimpin Kamara.
Watatu. Ateba pamoja na goalkeeper. Yeah. Angalia ni wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine walideliver kwenye timu, walisaidia, lakini leo kocha yuko wapi?
Walideliver of course. Lakini ndio ile ambayo iliwapa imani Simba pia wampe nguvu ya yeye kwenye maamuzi, na mwisho wa siku kilichokuja kujitokeza,
Na msimu uliopita kuna aina ya wachezaji aliwataka, aliwapata,
maanake kumbe backup haikupatikana kutoka kwa uongozi.
haikuwepo. Kwa hiyo unarudi tena kule, unakuja kukuta shida nyingine pia, consistency haipo. Consistency ya maamuzi na vitendo yanakuwa hayapo. Kwa hiyo kama klabu na watu na waajiri hakuna uhusiano mzuri au imani, ni ngumu kufanya hivyo vitu kwa muda mrefu.
Ukienda Arsenal, ukienda Liver na baadhi ya timu nyingine, ukiwataja kina Edu, yule Eduardo Caesar nani, Daudi Gaspar, unamzungumzia Michael Ayers, ukimzungumzia Michael Edwards, ni watu ambao walipata umaarufu mkubwa sana kutokana na scouting ambayo wamekuwa wanaifanya.
Sasa hivi wana beta.
Sisi kwetu kuna watu wanahusika na hiyo scouting, ama ndo scouting tunasubiri leo Mamelodi inacheza na nani na Simba, ndo nakaa kwenye meza wasema huyu ndo anamsumbua, ndo tunasajili.
Sisi sio kitu kizuri, sio kitu
Nafikiri ndo usajili ambao scouting yetu tunafanya sana hivyo.
Umesikia Brady?
Unasema
Simba si walimwajiri scout.
Yule Mholanzi, si waliachana naye baadaye?
Lakini si hakudumu, aliondoka.
Amekaa misimu miwili.
Na kwenye article yake alisema pia alikuwa apewi hiyo time sana,
Ya maamuzi.
kwenye article aliandika
Wapendekeza watu afa
Lakini ukifuatilia wachezaji wengi wanaosajiliwa Bongo, visa vyao scouting inafanyika wakati wa michuano hii ya CAF.
Brainy, mimi nikupe mfano, mimi nataka nikupe mfano, mrahisi.
Akina Miquissone yao, akina Bangala, akina nani.
Sio kitu kizuri kusema, lakini Simba na Yanga hakuna uspecial mkubwa sana wa scout wanaofanya. Kwa experience yangu mimi ya mpira wa Tanzania, hakuna ground work kubwa sana wanaifanya kwa wachezaji. Yaani asilimia zaidi ya 90 ground work ni ndogo. Hiyo asilimia 10 ndio chache. Ndio maana stori za kusikia mchezaji sijui alikuwa ende Simba leo kaenda Yanga kila msimu ziko. Hivi unafika kwa sababu gani?
Hata hii akagoma juzi, kwa nini hajacheza? Ikaonekana kwa bidi hapa ni ndege hawai kwenda
Si hata wakina Okelo.
Nation.
Si hata wakina Okelo umesikia story juzi kwamba watu walishindana.
No, of course. Kuna kigogo alienda kule 10%.
Kwa mfano Simba na Yanga.
Fabrice.
Simba na Yanga, moja ya source yao kubwa sana ya kufanya scouts ni hawa agency hawa local. Kuna kwa mfano kwa hawa wachezaji wa Ivory Coast kuna jamaa mmoja anawasaidia sana. Siwezi mtaja jina lake, lakini anawasaidia sana. Ukiwauliza wao wenyewe wanajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuja anambia bwana, mimi na wachezaji wangu moja Nsajigwa, Hamisa, Braid. Wewe unataka strike, njoo muangalie huyu, wanachukua. Njoo muangalie wanachukua. Kwa hiyo kila msimu ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo groundwork ambayo wamekuwa wanaifanya kubwa sana ni hizi asilimia 10 zinazopatikana, hizi zilizobaki hapa ndio utakuta labda wamechukua mchezaji huko from nowhere, wamefanya kazi, lakini vilabu vyetu asilimia kubwa havijainvest kwenye hiyo engo. Na nadhani pia moja ya factor inaweza kufanya hivyo, mara nyingi hela hazitoki mfukoni kwa vilabu.
Kuna mtu special.
Kama hela zingekuwa zinatoka mifukoni kwa vilabu, kungekuwa kuna uchungu. Kungekuwa kuna uchungu unafanyika, timu zifanye hizo groundwork na kutokurupuka kila msimu na sajili wachezaji 10, wachezaji 9, hapo upeleki timu popote. Mimi napenda sana kutolea mfano Mamelodi. Mamelodi inawezekana hajafanikiwa sana Afrika, ila mimi naona kama Mamelodi atakuja kudominate Afrika kwa aina ya system yake ambapo kwanza hawakurupuki. Wanavyoendesha timu yao huwa hawakurupuki. Decision hazifanyi kwa mtu anaamka tu asubuhi. Ndio maana unaweza kuona timu wanaweza kukaa na timu misimu hata mitano. Sasa hivi wachezaji kila msimu wanaongeza wachezaji wawili, mmoja. Sasa hivi wako wapi? Unaona progress ya domination kwenye ligi imebaki misimu 9 sasa hivi. Timu iko on top. Afrika kila msimu yani nusu finali, finali, nusu finali, finali. Consistency wise wame maintain. Moja vitu wamefanikiwa ni hiyo, tengeneza squad ambao itakusaidia kwa mazingira marefu, wachezaji ambao ni wazuri, ili kila msimu huo unaweka additions ambazo ni za msingi. Yani sio unaleta mtu kama alivyoongea Nsajigwa, haongezi kitu. Kwa hiyo unakuwa unajitengenezea mazingira, wewe kila msimu unatengeneza timu tu.
Okay. Ongeza.
Kila msimu unatengeneza timu, kitu ambacho kiushindani utakuwa unawadanganya mashabiki zako. Yani hapo utakuwa unawaongopea.
Kwa hiyo